Mimi ninaitwa Donald Lema, natoka Moshi, eneo linaloitwa Machame. Kwanza nilianza kujisikia kulegea, ninatembea lakini nikitembea mita 100 lazima nipumzike kwanza, nitafute nguvu mpya. Na baada ya hapo nilienda KCMC. KCMC waliangalia wakakuta kweli kuna tatizo la valve moja haipitishi damu ya kutosha. Basi wakaniambia jambo hili litafanyika India au Jakaya Kikwete. Kwa nilichukua hatua, kesho yake nikateremka Dar es Salaam. Bahati nzuri nikakutana na Dr. Kisenge. Dr. Kisenge akanitia moyo kweli kweli kwamba tatizo hili litaishi. Na nilipoongea na yeye basi alianza process hapo kushirikiana na madaktari wenzake wako hapa na wameshughulika na mimi sana sana hadi jana tulipomngoja mgeni kutoka India ambaye ndiye amefanya hii procedure na ameifanya, na sasa sisikii mahali panauma.
Naitwa Benson Bisare, ni muuguzi VIP Jakaya Kikwete Hospital. Mgonjwa wetu mnayemwona hapa anaitwa Donald Lema. Tulimpokea juzi mida ya saa 12 jioni. Jana mida ya saa 8 alipelekwa cath lab kwa ajili ya kufanyiwa hicho kipimo kinaitwa TAVI. Ni wanabadilisha valve kwa njia ambayo sio ya operation. Kwa hivyo alivyopelekwa mida ya saa 8 alitoka ilikuwa saa 12 jioni, akapandishwa ICU. Lakini leo asubuhi mida ya saa 12 tumemtoa ICU, tumemrudisha huku VIP. Kama mnavyomuona anaendelea vizuri. Yeah, mgonjwa wetu tunampa huduma ya kibingwa, na ndio maana mnavyoona hata vital zake sasa hivi zimeshakuwa stable. Kuna wakati pressure zake zilikuwa zinapanda sana, lakini sasa hivi zimeshakuwa controlled, na kufikia kesho mgonjwa atakuwa anaweza kutembea kwa vizuri bila kuchoka na bila maumivu yoyote kifuani.
Kwa hiyo mimi ninaishukuru serikali ya Tanzania. Nilitakiwa kulipa shilingi milioni 80 na zile milioni 80 wamezigawa, mimi nimelipa milioni 25 na laki 5. Na namshukuru sana katibu wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya amekuja hapa na tumezungumza na yeye na nikamshukuru sana kwa jinsi ambavyo wamefanya vizuri. Lakini sitaacha kumshukuru Dr. Kisenge. Mara ya kwanza nilikuwa na mawasiliano naye, na ni mtu ambaye ukimpigia usiku anapokea simu, ukimpigia asubuhi anapokea simu. Kwa kweli mimi ninawaambia tuna kitu kikubwa hapa Dar es Salaam kinachoitwa Jakaya Kikwete, hospitali ya Jakaya Kikwete. Yaani ninawashauri, hakuna sababu ya kukimbilia India. Hapa tunacho kitengo kikubwa, kitengo kinachotoa uponyaji wa ajabu, udaktari wa ajabu. Kwa hiyo mimi ninafikiri wananchi wasikimbilie nani tu, hapa tuna kitengo kikubwa kizuri. Kwanza usafi wenyewe, ukifika tu hivi yani unapona kabla hujatibiwa. Usafi wa ajabu. Hapa wanaacha kazi mpaka kitanda kinatandikwa. Sasa tuseme nini basi? Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ndiye amefanya kazi hii yote na nimesikia vizuri sana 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 sana. Na mimi nawashukuru kwa ninyi kuja kunirekodi kwa kitu hiki cha kwanza hapa nchini Tanzania, na kwamba Tanzania imenisaidia badala ya kulipa shilingi milioni 80 nimelipa milioni 25 na laki 5, wizara ikanisaidia.